Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Nilikuwa nauza matikiti, akaniita njoo, nikaenda. Akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia Majengo ya Kati. Kwa nani? Nikamwambia kwa yule bibi uliompa shamba pale kulima. Akasema yule kabisa ni dada yangu. Akaniambia nenda nyumbani ukapumzike. Nikamwambia nimelikata hili tikiti bado nadaiwa 1000. Akanipa 1500. Akaniambia nikalipia hilo tikiti mimi nikapumzike nyumbani. Mimi nikarudi nyumbani, yale matikiti tukayala. Ile hela nikaipeleka kule sokoni. Nilikuwa bado sijaambia kwamba fulani anataka nikafanye kazi kwake. Ile naenda kumhadithia huku, akafika yeye, akasalimiana pale na kina bibi. Akamwambia dada, nimemuona huyo alikuwa anatembea tembea na deli, nimemuonea huruma na mtoto mdogo. Na mimi pale kwangu nilikuwa natafuta msaidizi. Aliposema hivyo, bibi akawa ananiuliza utaweza? Nikamwambia nitaweza. Mama mkubwa akaniuliza hivyo hivyo, mama akaniuliza wote. Yule binti yake akanipokea. Alivyonipokea tukala vizuri tu, tukalala. Pale kazi nikaendeleza mimi mwenyewe, akawa anaenda shule. Mwezi wa kwanza ukaisha akanilipa. Mwezi wa pili ukaisha akanilipa. Mwezi wa tatu, ile siku ya siku akaniita, akaniambia ija funguo, fungue mlango waingize simenti. Nikapiga hodi nikaingia nikachukua funguo. Ndo akaanza kuniambia hayo mambo, nikamwambia mimi siwezi, na mtoto mdogo kwanza, wewe ni ndugu. Akaniambia chukua 5,000 hii hapo, nikamwambia mimi siwezi. Akaniacha, nikaenda nikafungua mlango ule wa nyuma, akaingiza wale simenti wajenzi, yeye akaendelea na mambo yake. Tumeendelea hivyo hivyo, na siku sasa nikaa na deti wangu akanifuata, kana nilazimisha na nilazimisha, nikaa napiga kelele, akaniachilia mkono. Sasa siku nyingine ndo akawa amenituma maji, akaniletea maji ya kunywa. Nikaa nimeenda jikoni kuendea maji, akaja akawa ananilazimisha, akanilazimisha pale akaweza kutoka nje, naye akatoka haraka haraka, akaniambia toka humo. Mimi nilikuwa nimesimama tu kwenye mlango. Akaniambiaga mimi sibembelezagi mtoto, mke wala mfanyakazi. Asubuhi amka, fungasha kilicho chako, nenda kwenu. Mimi tu nilichomwambia pale, nikamwambia ile hiyo laana yako itakutafuna. Nikaondoka. Jana nimeenda kumwambia mimba inazidi kuwa kubwa, natakiwa niende hospitali nikapime, natakiwa niende na mwenye ujauzito. Ananiambia atakukata makofi. Naambia mama kafunga mlango na kufuli kile chumba ninacholala, kamchukua mtoto kaenda kulala naye, anaambia utajua wewe pa kwenda. Ananiambia na hapo na bado utajijua mwenyewe.